Umetaabika, inaweza kuwa umefika mwisho.
Angĩkorwo nĩwonete thĩna na ũkawakinya mũthia.
Haleluya! Ona nĩ tũĩ itũũra rĩrĩ na matũũra mangĩ andũ nĩ makoretwo makĩita.
Haleluya. Tunajua kijiji hiki na vijiji vingine watu wamekuwa wakijiua.
Ona ira nĩ tũrarĩ kũrĩa itũũra rĩa Banana na tũrerwo kwĩ mwanake weita itũũra rĩa Mũcatha,
Hata jana tulikuwa pale Banana na tukaambiwa kuna kijana amejitoa uhai pale Mushaka.
no nĩ tũkwenda kwanĩrĩra
Tunataka kupaza sauti
atĩ ndũkeite.
ya kwamba usijinyonge.
We ũrorete kwĩita ndũkeite.
Wewe unaelekea kujinyonga, usijinyonge.
We ũrenda kwĩikia irima ndũkeikie irima.
Wewe unataka kujitupa kwa shimo, usijitupe.
We ũrenda kũnyua thumu ndũkanyue thumu.
Wewe unataka kunywa sumu, usitumie.
We ũrenda kwĩyakania na mwaki ndũkeyakanie.
Wewe unataka kujichoma, usijichome.
Haleluya! Nĩ tondũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani.
Haleluya! Kwa sababu kuna tumaini ndani ya Bwana.
Ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe, atĩ Jesu ana bata nawe.
Ujumbe ni moja, Yesu anaacha na wewe.
Ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe, ona kũngĩkinyĩrĩra andũ anyu nĩ makũregete, ndũregetwo nĩ Mwathani.
Ujumbe ni moja, hata ikifika watu wenyu wamekukataa, haujakataliwa na Bwana.
Haleluya!
Haleluya!
Kũregwo nĩ itũũra ti kũregwo nĩ Mwathani.
Kukataliwa na kijiji sio kuachwa na Bwana.
Kũregwo nĩ arata ti kũregwo nĩ Mwathani.
Kuachwa na marafiki sio kuachwa na Bwana.
Kũregwo nĩ andũ anyu ona ti kũregwo nĩ Mwathani.
Kuachwa na marafiki zako na hata sio kuachwa na Bwana.
Koguo nĩ tũka kuga ndũkeite,
Tumekuja kusema usijinyonge, usijitie kitanzi, usijiue, usijipige risasi, usikunywe sumu, usiue watoto, usiue mke, usiue bwana yako, usiue watoto wazazi wako.
ndũkeite, ndũkeyũrage, ndũkerathe, ndũkanyue thumu, ndũkorage ciana, ndũkorage mũtumia, ndũkorage mũthuri waku, ndũkorage aciari aku. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani.
Kuna tumaini ndani ya Bwana.
Haleluya!
Haleluya!
Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro mũndũ ehoka Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kuna tumaini mtu akimtumainia Mungu ndani ya Bwana.
Koguo tũkĩte kũrehe ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe.
Tumeleta ujumbe moja,
The message is one.
ujumbe ni moja.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Yesu anakupenda.
Ye Mwathani nĩ akwendete.
Yesu ako na haja na wewe.
Jesu ena bata nawe.
Yesu anakujali.
Jesu ena bata nawe.
Hata kama umefika mwisho, Mungu atakupatia mwanzo mwingine.
Ona angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũthia, Jesu nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ.
Hata kama umefinyirika namna gani, nĩkuoyanagwo rĩngĩ.
Ona angĩkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte atĩa, Yesu huinua tena.
Haleluya!
Amen.
Mika akiuga Mika 7 na mwari wa 7
Mika akasema katika mlango wa 7 mstari wa 7
atĩ thũ yakwa ndũgathekerere.
kana kwamba adui yangu usinicheke.
Haleluya!
Haleluya.
We tũriganĩtie nawe ndũgathekerere.
Wewe ambaye ni jirani yangu usinicheke.
We mũrata wakwa ndũgathekerere.
Rafiki yangu usinicheke.
Mika akiuga atĩ ona korwo no ngwe nĩkuoyanagwo rĩngĩ.
Mika akasema hata kama nitaanguka, mtu anainuliwa tena.
Haleluya!
Haleluya.
Kuna kuinuliwa tena, kuna kuishwa tena, kuna kukombolewa tena, kuna kubarikiwa tena, kuna kuonekaniwa tena, kuna kuinuliwa tena, kuna kuponywa tena.
Nĩkũrĩ kuoywo rĩngĩ, nĩkũrĩ kwambarario rĩngĩ, nĩkũrĩ gũkorwo rĩngĩ, nĩkũrĩ kũrathimwo rĩngĩ, nĩkũrĩ kuonekanĩrwo rĩngĩ, nĩkũrĩ kwambarario rĩngĩ, nĩkũrĩ kũhonio rĩngĩ.
Hey, haleluya!
Haleluya.
Nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkũraga andũ rĩngĩ.
Kuna Mungu ambaye huinua tena, kuna Mungu hubariki tena, kuna Mungu huponya tena, kuna Mungu ambaye hukomboa watu tena.
Haleluya!
Haleluya.
Koguo nako nĩ ũkinyĩte mũico, nĩ kuoyanagwo rĩngĩ.
Hata kama umefika mwisho, Mungu inua tena.
Kwĩna kanya kangĩ, kwĩna opportunity ĩngĩ, kwĩna bathi ĩngĩ.
Kuna nafasi nyingine, kuna fursa nyingine, kuna nafasi nyingine.
Haleluya!
Haleluya.
Wewe gwaku mũciĩ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ, nĩ kũhonanagio rĩngĩ, nĩ gũkũranagwo rĩngĩ.
Wewe ambaye uko nyumbani, Yesu anainua tena, kunaponywa tena, kunakombolewa tena.
Haleluya!
Haleluya.
There is another chance.
Kuna nafasi nyingine, kuna nafasi nyingine, kuna nafasi nyingine.
There is another chance. There is another chance. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Bartimayo, alikuwa ni kipofu, na Biblia inasema Yesu alikuwa anapita mahali kama hapa, na Bartimayo akasikia kwamba ni Yesu anapita.
Kuna mũndũ ũmwe thĩinĩ wa maandĩko atetagwo Bartimayo, arĩ gĩtumumu. Maandĩko maraiga Jesu ahĩtũkaga ta ũrĩa twĩ haha, nake Bartimayo akĩigua nĩ Jesu ũrahĩtũka,
Maana hata kama alikuwa amepotea macho, hakuwa Amepotea masikio.
ona angĩkorwo nĩ orĩte maitho, Ndorete matũ.
Haleluya.
Haleluya.
Kũrĩ kaũndũ Ngai atigagĩria mũndũ.
Kuna kitu Mungu bakishia mtu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo wakati ambapo alisikia ni Yesu, Biblia inasema aliposikia, rĩrĩa aiguire nĩ Jesu, haleluya, akĩmenya kwĩna kanya kangĩ, kwĩna bathi ĩngĩ, Kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩinĩ wa Mariko 10 na mwari wa 45, aigua nĩ Jesu,
Rĩrĩa aiguire nĩ Jesu, rĩrĩa aiguire, wakati alisikia Yesu, amen, akajua kuna fursa nyingine, kuna nafasi nyingine. Biblia inasema katika Marko 10 na mstari wa 25, akasikia, aliposikia ni Yesu, akamlilia Yesu, akamlilia Yesu, akasema Yesu, mtu mwana wa Mungu, nihurumie.
agĩkaĩra Jesu, agĩkaĩra Jesu, akiuga Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha.
Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie.
Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha.
Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie.
Andũ makĩmwĩra kira, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mageragia gũkiria mũndũ.
Watu wakamwambia nyamaza. Kuna wakati watu nyamazisha.
No nĩngwenda gũkwĩra ndũgetĩkĩre gũkirio, ndũgetĩkĩre maũndũ magũkirie, ndũgetĩkĩre maũndũ marĩa wagerera magũkirie.
Nataka nikuambie usinyamazishwe, nakuambia usinyamazishwe, usikubali mambo unayopitia kunyamazishe.
Kaĩra Jesu, kaĩra Jesu, mũkaĩre rĩngĩ, mũkaĩre rĩngĩ.
Mlilie Yesu, mlilie Yesu, mlilie tena, mlilie tena.
There is another chance.
Kuna fursa nyingine,
Tondũ Ngai nĩ Ngai wa mweke ũngĩ.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa fursa nyingine.
Haleluya.
Haleluya.
Akaĩra Jesu rĩ, Jesu akĩrũgama, Jesu akĩhũgũra.
Alipomlilia Yesu, Yesu akasimama, Yesu akapinduka.
Andũ arĩa mamwĩraga kira, makĩmwĩra nĩ ũretwo, mwarimũ nĩ aragwĩta.
Wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, wakamwambia unaitwa, unaitwa.
Haleluya.
Haleluya.
Kĩrĩkanĩro kiugaga
Maandiko yanasema
Jesu ehũgũra,
Yesu alipopinduka
akĩhũgũrĩra Batimayo, akĩũria Batimayo atĩrĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa?
akapindukia Bartimayo, akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini?
Ũguo nĩguo Jesu aroria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ.
Hivi ndivyo Yesu anauliza jioni ya leo.
Nĩguo Jesu arakũria we maitũ, ũkwenda Ngai ekĩre ciana ciaku atĩa?
Sikia vile anauliza jioni ya leo, ungependa mfanyie nini?
Ũkwenda Ngai ekĩre mũciĩ waku atĩa?
Ungependa afanyie jamii yako nini?
Ũkwenda Ngai ekĩre mũtũrĩre waku atĩa?
Ungependa Yesu afanyie maisha yako nini?
Ũkwenda Ngai ekĩre nyũmba yaku atĩa?
Ungependa Yesu afanyie nyumba yako nini?
Akĩũria Batimayo, ũkwenda gwĩkĩrwo atĩa?
Akamuuliza Bartimayo, ungependa nikufanyie nini?
Batimayo akiuga ngwenda kũhona.
Bartimayo akasema ningependa kupona.
No korwo ndũrĩ mũrwaru, no nĩ ũrenda Ngai ahutie ciana ciaku, no nĩ ũrenda Ngai akũhe wĩra, nĩ ũrenda Ngai akwehererie gĩconoko, nĩ ũrenda Ngai akũninĩre mbara.
Labda wewe hujaona mgonjwa, lakini ungependa aguze watoto wako. Unamwambia nipatie kazi, unataka kuondolea aibu, unataka kumalizia vita.
Kaĩra Jesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, naye atakugeukia, atakuonyesha rehema zake, atakuonyesha fadhili zake.
Mlilie Yesu, ĩta Jesu, ĩta Jesu, ĩta Jesu, ĩta Jesu, nake nĩegũkũgarũrũkĩra, nĩegũkuonia tha, nĩegũkuonia nĩ mũtugi.
Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhutio nĩ Jesu, nĩ kũrĩ mũtumia wĩ nyũmba ũkũhutio nĩ Jesu, nĩ kũrĩ mũthuri wĩ nyũmba ũkũhutio nĩ Jesu, nĩ kũrĩ mwanake ũkwĩitaga na ndekwĩita rĩngĩ, nĩ kũrĩ mũthuri ũkwenda kwĩita no ndekwĩita rĩngĩ.
Jioni ya leo kuna mtu ataguzwa na Yesu, kuna mama aliye nyumbani ataguzwa na Yesu, kuna mzee ako kwa nyumba ataguzwa na Yesu, kuna kijana aliyekuwa jinyonga atajinyonga tena, kuna mzee alikuwa jinyonga lakini atajinyonga.
Haleluya! Nĩ kũrĩ mũciĩ ũgũthiraga no ndũgũthira rĩngĩ,
Haleluya! Kuna mmoja boma ilikuwa inaisha lakini haitaisha.
nĩ kũrĩ biacara ĩgũthiraga no ndĩgũthira rĩngĩ.
Kuna biashara iwe ishe na haitaisha.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuoka gwĩta Jesu.
Katika jina la Yesu tumekuja kumwita Yesu.
Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũnene mũthamaki.
Ni asanti Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mkuu Bwana.
Baba, tunailitia jina lako. Kila mmoja ombe dakika moja, mwambie Bwana, tunakuita Baba Jehova Shama, tembea Baba, tembea jioni ya leo, tembea jioni ya leo, tembea jioni ya leo, onyesha rehema zako, onyesha nguvu zako, onyesha ukuu wako Baba.
Tunalitwetera rĩtwa rĩaku ithuĩ tũmũtũhore tũmwĩre Jesu twĩta Jesu cera, cera Jesu, cera Jesu, onania tha ciaku, onania hinya waku, onania ũnene waku Mwathani.
Wĩrũgũrĩre mũndũ,
Jipindukie Bwana, jigeukia mtu,
wĩrũgũrĩre mũndũ, wĩrũgũrĩre mũndũ, ũrĩa wehũgũrĩire Batimayo, ũkĩmũũria ũkwenda gwĩkĩrwo atĩa, akiuga ngwenda kũhona.
toka kwa mtu, kama vile ambavyo alijigeukia Bartimayo, ukamuuliza nikufanyie nini? Akasema nataka kupona.
Akĩhutio nĩ Jesu, akĩhona.
Akaguzwa na Yesu akapona.
Ngai angĩrohutia mĩciĩ ĩno, Ngai angĩrohutia itũũra rĩrĩ, Ngai ũngĩrohutia anake a itũũra rĩrĩ, makũũre Mwathani, mohore cioho-inĩ, ona cia njohi, ona ũrĩu.
Basi Bwana aguze boma hizi, aguze hii kijiji, aguze watoto wa kijiji hiki, uwakomboe, uwafungue kutoka kwa vifungo hata za pombe na ulevi.
Nĩtwoiga gũtigũkuo, nĩtwanĩra gũtigũkuo.
Tumesema hakutakufa, hakuna kufa.
Itũũra
Na maovu yote Kwa jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamaka Mwathani, thamaka Jehova, thamaka mĩciĩ-inĩ.
Tawala Bwana, tawala Bwana, Tawala Bwana.
Kwĩ mũndũ wĩthikĩrĩte akĩrigwo nĩ atĩa gwĩka.
Kuna mahali ambapo kuna hofu, Alikuwa ameshindwa
Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũkũgĩa na anja.
Hasa kwa sababu kutakuwa na
Kwĩ mũndũ wĩthikĩrĩte akĩũria gũgũthiĩ atĩa, aroria narĩ korwo Ngai no ũthondeke njĩra.
kuna mtu ambaye anajiuliza kutakuwa
Mwathani, waigĩrĩra Thondeka njĩra, tondũ kũrĩa guothe wathiaga wekaga wega Mwathani.
Anauliza, je, Bwana angetengeneza njia? Bwana angetengeneza njia, kwa sababu mahali ulienda ulitenda mema Bwana,
Ĩka wega Ngai, nĩ twagũthaitha.
Tutenda mema Bwana.
Mĩciĩ ĩno yothe thiũrũrũkĩirie itũũra rĩrĩ, ĩka wega Mwathani, tondũ waigire wambarario nĩ ũkegucĩrĩria andũ kũrĩ we Mwathani.
Hii boma zipi zote zimezunguka hii boma, tenda mema, maana ulisema mahali utatukuzwa utajikusanyia watu kwako.
Tembea Bwana wa mabwana, dhihirisha nguvu zako Baba, dhihirisha utukufu wako.
Cera gĩcagi, wĩonanie Ngai, onanie ũtugi waku.
Nĩtũkwaria kiugo wainĩ ũmũthĩ, twaria Ngai wathane Mwathani, utawale Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu.
Tutaongea tutanena neno usiku wa leo. Tunasema Bwana ni wa huruma, thamaka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Wega Jesu, nĩ wega nĩ hinya waku, nĩ wega nĩ ũtugi waku.
Asante Yesu, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako, twakonege ũtugi na gĩtĩo Mwathani.
Twakupa sifa Baba na heshima na utukufu. Asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Nĩ wega Ngai, wega Ngai, wega Baba.
Tumpigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Ũrĩa Jesu rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Pokea sifa Baba na utukufu Baba na heshima Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru.
Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani na gĩtĩo na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na gwĩtĩkia.
Haleluya.
Haleluya.
Kabla tusikie neno la Bwana, maana mimi sikuwa mhubiri,
Tutanaigua kiugo kĩa Mwathani kwa sababu tuna mhubiri,
tondu twina mũhunjia, nataka tukuita watu wawili waweze kutoa ushuhuda, alafu tutaweza kuimba pamoja,
Rĩrĩa twĩte andũ erĩ marute ũira, tucoke tũine hamwe
alafu tutaweza kubarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu.
na tucoke tũrathimwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tutaanza na Pastor Frank ambaye ana tafsiri nigetha atugeithie.
Na tũkwambĩrĩria na niĩ Ndĩmũgeithie.
Nĩoĩkaine itũũra rĩrĩ mũno, anake itũũra rĩrĩ nĩ mokaga kũrĩa kanitha-inĩ Tuesday,
Najulikana hii kijiji, vijana wa hapo wanakujanga pale kanisani, tunawaongelesha sana.
tũmaragĩria mũno, koguo ithuĩ tũtirĩ ageni kũrĩ inyuĩ.
Kwa hivyo sisi wageni, haleluya, tumekuja kuwabariki,
Haleluya. Tũkĩte kũmũrathima, tũkĩte kũrehe ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
tumekuja kuwaletea habari njema kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Frank Maina na mimi pia ni rafiki wa kijiji hiki, kwa sababu watoto wengi wa kijiji hiki wamekuwa ni marafiki zetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu haijakuwa safari rahisi ya kutembea na wao na kuwaambia kana kwamba inawezekana. Na sababu ya kusema hii ni kwa sababu mimi nilikuwa mraibu wa madawa ya kulevya, nilikuwa katika utumiaji wa pombe, nikakuwa katika hali ya uhalifu, lakini kwa sababu ya kumwamini Mungu aliweza kunikomboa kutoka hayo. Na Mungu ana uwezo wa kutoa mtu mahali ambapo aliko, ikiwa pekee atatambua uwezo wa Mungu na kumpatia maisha yake. Mungu hubadilisha maisha. Tumemwona akitubadilishia maisha, na sio kwa sababu tulikuwa bora kuliko ambao waliaga wakati tulikuwa tunazaliwa pamoja nao, lakini kwa sababu ya kukubali kana kwamba kuna Mungu ambaye hubadilisha maisha, akatubadilishia maisha, akatumalizia kiu cha madawa, akanimalizia kiu cha pombe, akanimalizia maisha ya uhalifu na akanifanya kuwa chombo cha kumtumikia. Kwa hivyo naamini kana kwamba wapendwa wote, watoto wote wa area hii, wazazi wote wa area hii, tumekuja hapa kwa sababu tunawapenda na kuwaletea habari ya kuambia kana kwamba kunalo tumaini ndani ya Yesu.
Amen.
Yesu hubadilisha maisha na anayafanya kuwa bora.
Amen.
Asanteni.
Amen. Tupe Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Pia nataka kuita dada moja anaitwa Caro, ametoka kule Rift Valley, amekuja hapa Gachie. Haleluya. Na Mungu amemtendea mema. Bwana amembarikia hapa Gachie. Haleluya. Na hana aibu ya kumtangaza Yesu hadharani kwa jina la Yesu. Hebu tumuite dada Caro Chepkemoi aweze kutoa ushuhuda wake kwa jina la Yesu. Karibu sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Jioni ya leo nimeokoka, nampenda Bwana. Amekuwa kimbilio langu, amekuwa mwokozi wa maisha yangu.
Na ninafurahia kusema ya kwamba nimeokoka na ninafurahia kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu nilipookoka nimeona mkono wa Bwana katika maisha yangu. Amekuwa mwongozo wangu. Nimekuwa nikimtegemea kwa maisha yangu yote,
Ngoretwo ndĩmwĩhokete mũtũrĩre-inĩ wakwa
kwa mipango yangu, kwa haja zangu za moyo wangu, ndiye amekuwa akinitetea
na maũndũ-inĩ makwa, ona mabataro ma ngoro yakwa akoretwo akĩndetera,
na ninamshukuru sana.
Na nĩ ndĩramũtĩĩa mũno.
Ningependa kuambia kwamba kumjua Mungu ni kuna faida mingi,
Kwenda gũkwĩra ũngĩmũmenya Ngai nĩ kũrĩ na baida nyingĩ,
kwa sababu Mungu anakupea mwelekeo wa maisha,
tondũ Ngai nĩwe ũgũtongoragia mũtũrĩre-inĩ,
anakuzuia kwenye majaribu,
na agakũhithaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩ magerio,
anakuongoza katika kila jambo juu ya maisha yako.
Agũtongoragia nĩ maũndũ-inĩ me mothe mũtũrĩre-inĩ.
Ningependa kuambia kama unataka kumpokea Yesu,
Nĩ ngũkwĩra ngĩkorwo nĩ ngũkũria angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmwamũkĩra Jesu,
ni uamuzi wa maana kuliko kila kitu duniani,
nĩguo nĩrĩo itua rĩrĩa rĩa goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku,
kwa sababu wakati unaamua kumfuata Yesu,
tondũ wetĩkĩra gũtongorio nĩ Jesu,
maisha yako inakuwa imezingirwa.
Mũtũrĩre waku nĩ mũhithe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ake mimi nimetoka sehemu za Rift Valley
Aratũrĩmĩte kũrĩa Rift Valley,
na nikiwa hapa Gachie, hapa ni nyumbani.
Arĩ gũkũ Gachie arĩ mũciĩ.
Mimi ni mkazi hapa, nimekaa hapa zaidi ya miaka 5
Aikarĩte gũkũ ta mĩaka 5 mĩthiru,
na Mungu amenibariki hapa Gachie,
na Ngai akamũrathimĩra mũciĩ ũyũ wa Gachie.
Na ninapenda Gachie hapa, napenda watu wa Gachie, ni watu wazuri na Mungu anawapenda zaidi,
Nĩendete Gachie, na nĩendete andũ aya a Gachie, mũrĩ andũ a goro mũno, na Ngai ithe witũ nĩamwendete,
na mko na favor kutoka kwa Mungu,
Nĩ mũrĩ na gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai,
kwa sababu mko Nairobi na pia mko mashambani.
Tondũ mũkoretwo mwĩ Nairobi na mũngĩrora mũrĩ o thĩinĩ wa macamba-inĩ.
Sasa mpende Mungu na mtumikie Mungu zaidi.
Koguo mwende Ngai mũno na mũmũtũmĩkĩre.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani amũrathime.
Acha nifikisha hapo siku ya leo.
Ngai amũrathime gũkinyia hau.
Mimi ni Caroline Chepkemoi Kitur,
Nĩ Caroline Kipkemoi wa Kituru.
Hapa maeneo hapa pote napajua.
Kũndũ gũkũ nĩ akũĩ guothe.
Tuko na kazi hapa juu hapa Mugasha,
Nĩ kũrĩ na wĩra wake wĩ haha Mũgaca,
na tunashukuru Mungu zaidi.
Na nĩ tũrakenera Ngai.
Tunawapenda na mbarikiwe.
Nĩ tũmwendete mũno, Ngai witũ amũrathime.
Amen.
Amen. Makofi mazuri kwa Yesu.
Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega.
Asante sana Karo, Bwana akubariki sana.
Asante, Ngai akũrathime Karo.
Hebu nimuite Penina.
Reke twĩte Penina.
Haleluya.
Haleluya.
Pia ametoka Rift Valley
Oro nake aumĩte kũrĩa mwena wa Rift Valley, Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bomet.
kule Bomet. Haleluya.
Haleluya.
Naye ashuhudie dakika moja kwa jina la Yesu.
Nake arute wĩra wake ndagĩka 2 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani witũ agocwo.
Asifiwe tena.
Na agocwo rĩngĩ Ngai.
Siku ya leo niko na furaha,
Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno, nĩ honokete Na nĩ nyendete Jesu.
nimeokoka na napenda Yesu. Ni mwokozi wa maisha yangu.
Nĩ ahonoketie ngoro yakwa.
Naitwa Penina na nashiriki kanisa la Worldwide
Njĩtagwo Penina na thomaga gũkũ kanitha-inĩ wa Worldwide, Na nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe.
na tunawakaribisha sana. Karibuni sana,
Ũrũ nĩ mũke tũthome na inyuĩ Na nĩ mũkũrathimwo.
mbarikiwe. Nimeokoka.
Amen.
Amen,
Amen. Asante sana Penina, Bwana akubariki sana. Makofi mazuri kwa Yesu.
Thank you mũno. Ngai akũrathime.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu niite kijana wa mwisho anaitwa Mevin Otieno.
Reke twĩte mwanake wa mũico.
Yesu haokoi Wakikuyu peke yake, anaokoa kabila zote.
Haleluya. Ona Ngai nĩ ahonokagia kabila ciothe.
Huyu ni kijana ambaye amedumishwa na Yesu na tunamshukuru Mungu kwa sababu yake.
Onake nĩ akũrĩtio nĩ Jesu, Na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani witũ agocwo.
Nimeokoka mchana wa leo.
Ahonokete hwaĩ-inĩ ũyũ.
Kwa majina ni Chinito ama Nelvin.
Etagwo Tinito kana Nelvin.
Mbarikiwe.
Rathimwo mũno nĩ Ngai.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati ningependa tuimbe wimbo mmoja alafu tupate neno kwa sababu ya hali ya anga.
Tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũigue kiugo nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikarĩte.
Kwa hivyo nataka kuita waimbaji tuweze kuimba wimbo mmoja au nyimbo mbili
Tũgwĩta aini tũinĩrwo rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ
na Bwana wetu atatubariki.
Na Ngai witũ nĩ gũtũrathima.
Tukite kwa nera Jesu.
Hallelujah.
Haleluya. Ona itũra rĩrĩ.
Kwanĩrĩra atĩ Jesũ nĩ mwathani.
Katika kijiji hiki kusema Yesu ni Bwana.
Matũũra-inĩ marĩa tũriganĩtie Jesũ nĩ mwathani.
Hata nyinyi majirani wetu, Yesu ni Bwana.
Tũtihunjagia Jesũ twĩhithĩte.
Hatuhubiri Yesu kama tumejificha.
Haleluya. Nĩ tondũ nĩ mwega.
Haleluya. Maana yeye ni mwema.
Na kũrĩa guothe athiaga ekaga wega.
Na mahali popote alikuwa anaenenda alikuwa akitenda mema.
Ona wainĩ ũmũthĩ nĩ egwĩka wega.
Kwa hivyo hata jioni ya leo atatenda mema katika jina la Yesu.
In Jesus name. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Tũrathiĩ kuga Jesu e muoyo. Haleluya. Jesu e muoyo, hwaĩ-inĩ mwega. Nĩ itũra rĩrĩa nyumĩte na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa.
Amen.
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 E muoyo Jesu e muoyo. Na Jesu e muoyo. E muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesu e muoyo Jesu e muoyo. E muoyo, e muoyo Jesu. Ĩni nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ ĩni atonyaga thĩinĩ wa mũthuri agacuca mehia magathira mũthuri akarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo muoyo muoyo
Jesu e muoyo.
E muoyo
Muoyo Jesu
e muoyo e muoyo Jesu e muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo atonyaga thĩinĩ wa kanitha agacuca mehia magathira kanitha akarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ e muoyo e muoyo
Muoyo Jesu e muoyo.
E muoyo
Muoyo Jesu e muoyo.
E muoyo e
Muoyo Jesu e muoyo. Nĩkĩo tondũ
ndĩraina. Oh, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, Nalashie umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, kwa wazee umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Nalashie umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, kwa vijana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, kwa watoto umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, Bwana umeheshimika, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, Bwana umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki, Oh, siku ya leo umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Tamalaki.
Hakuna aliye kama wewe.
Oh, Bwana umeinuliwa, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Tamalaki. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Oh, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana,
Nimemuona
Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana,
Nimemuona Bwana,
nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana,
Nimemuona Bwana,
anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana,
Nimemuona
Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana,
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Haleluya, tumpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwa ninaona Sunday kuna barua huwa zinaandikwa zinapelekwa makanisani, na huwa zinaandikwa kukiwa na maombolezi. Watu wanaandika barua wanasema kwamba tuleteeni Injili marekana ikomaka watureherei githomo, tuleteeni maombi. Haleluya. Na kila mahali kukiwa na maombolezi, hizo barua huandikwa sana, ya zinaandikiwa makanisa yote, hata Wakorino hata nini, tuleteeni Injili. Sasa tumejileta bila kuitwa. Haleluya. Na sio lazima kuwe na maombolezi ndio watu waombe Mungu. Sio lazima kuwe na maombolezi ndio watu washikanie kuomba. Haleluya. Sio lazima kuwe na maombolezi ndio injili ikuje. Hatujaandikiwa barua, tumejileta. Haleluya. Ni vizuri kutafuta Mungu wakati hakuna shida. Amen. Wakati hakuna kilio, kuna furaha, ni vizuri kumtafuta Bwana. Amen. Na kwa hivyo saa hii, kwa sababu ya muda, nataka tujiandae ili tuweze kupata neno la Bwana. Haleluya. Na ninajua kwamba Mungu anaenda kutubariki, anaenda kuzungumza na sisi. Sio maombolezi kunayo hapa, tumekuja kuleta injili hata kama hakuna maombolezi. Haleluya. Tusingojee kuwa na maombolezi ndio tuitishe maombi, hapana. Usingojee kuwa na maombolezi ndio uitishe ushirika, hapana. Itisha ushirika hata wakati wa furaha. Itisha ushirika wakati hakuna huzuni. Itisha ushirika wakati hakuna maovu yoyote au hofu yoyote. Haleluya. Na Mungu jioni ya leo anaenda kutuzungumzia katika jina la Yesu. Asante Yesu. Nataka kuita kijana mmoja aweze kuombea neno la Bwana, aweze kuombea mhubiri wa Bwana, na sio mwingine bali ni John Waithaka, aweze kuombea neno la Bwana kwa jina la Yesu, hata tukiwa hapa hadharani. Haleluya, haleluya, haleluya. John anaenda kutusalimia na pia aombe mhubiri kwa jina la Yesu, na aombe miujiza na maajabu ifanyike kwa jina la Yesu. Aombe walio wagonjwa wapone, aombe walio chini wainuliwe, aombe waliopigika moyo na kuvunjika moyo wainuliwe tena kwa jina la Yesu. Makofi ya John Waithaka. Haleluya, anapotusalimia na kuombea neno la Bwana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Kwa majina yangu naitwa John Macharia na nimeokoka siku ya leo. Na nitamkaribisha mhubiri na aendelee.
Hallelujah.
Amen.
Tufunge tuombe. Bwana, tumekuja mbele zako jioni ya leo tukisema ni asanti, asante hata tunapoendelea na hii ibada, hata mhubiri anapohubiri neno ambalo atalihubiri liweze kubariki kila mtu hapa, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen. Karibu.
Tuhurire John rũhĩ rwega. Tupigie John makofi mazuri. Amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
Amen.
Nataka nimkaribishe our pastor ili aweze kunitafsiria na najua ya kwamba Mungu atatubariki. Mwathani ni mwega. Haleluya. Nikwenda kumugeithia, nataka kuwasalimu watu wa kijiji hiki cha Gachie. Niwaambie ya kwamba ninawapenda.
Ndĩrenda ndĩmũgeithie andũ a Gachie, ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete.
Niwaambie Mungu wetu anawapenda.
Ndĩmwĩre Ngai nĩ amwendete.
Mungu anawajua kwa majina yenu.